Mataifa ambayo ina nguvu ikisalenda, tunaona matajiri kwa maskini wakiinua mikono, tunaona walio na silaha ya kutisha nuclear Wale ambao ni wataalamu wa kufanya silaha za kila aina na silaha zao wanashinda kuipiga kwenye korona, ili kujua kwamba Mungu lazima abaki kuwa Mungu. Kuna silaha nyingine ambayo utaitengeneza inakosa kumuua. Kwa miezi kadhaa tunaona ulimwengu mzima ukitaharuki, isipokuwa Tanzania tu. Haleluya! Tanzania tu peke yake ndio ambaye haitataharuki kwa sababu ya mtu mmoja ambaye wengine wanamchukia, ila mimi nampenda na namwombea. Anaitwa John Pombe Magufuli. Amesimama na kuelekeza watu njia ipasavyo. Nakumbuka siku za nyuma nilikuwa nazungumza kwamba hata wazungu watakuja kutalii Tanzania. Sio tu juu ya Kilimanjaro, lakini juu ya yale maamuzi. Amen. Shangilia kwa Bwana Yesu jamani. Sasa kisasi tumekiona kwenye level ya ulimwengu mzima. Sasa tumetoka kwenye level ya ulimwengu. Mungu aliniambia miezi 6 inayokuja ni miezi sasa ambao yeye atahusika na kudili na wale ambao wanatesa watakatifu wake.
Oh, asante Yesu.
Wale ambao wanatesa watakatifu, wanaolitesa kanisa, wanaomtesa Apostle Elisha, wanaomtesa Nabii Oliva, wanaomtesa wewe uliokoka. Ninakwambia miezi 6 ijayo ni miezi ya kisasi cha Bwana. Mwambie wewe ni mwenye haki wa Bwana. Mwambie kama ni mwenye haki wa Bwana. Nawapa pole waliojihusisha na ishu yako, kwa sababu hawatabaki salama. Hawatabaki salama. Haleluya! Kama wakati tulitangaza hilo somo tulikuwa hatujui nini kitatokea, ila tu Mungu atuambia, Elisha ambia kanisa, mwaka huu nitaua. Uambie ni mwaka wa kisasi changu. Hiyo nikatangaza hapo. Sasa hapa inayokuja ni maadui zako. Haleluya!
Amen.
Maadui zako, maadui zangu, maadui wa kanisa ndio ambao tunaanza kudili nao sasa.
Oh yes.
Au mbingu inaanza kudili nao sasa.
Amen. Ndipo Apostle.
Naomba tusomee ile Isaya tuliyosoma ile wiki iliyopita, lakini soma tu mstari wa 30, Isaya 34 mstari wake wa 8.
Isaya 34 mstari wa 8, Biblia inasema, maana ni siku ya kisasi cha Bwana,
Maana ni siku ya kisasi cha Bwana,
mwaka wa malipo, ili kushindania Sayuni.
ni mwaka wa malipo, ili kuipigania Sayuni. Isaya aliona na Isaya akatabiri. Isaya akasema kuhusu haki iliyominywa, haki ambayo Sayuni walikuwa hawapewi. Maadui ama watesi wa Sayuni walisifia Sema imetosha, nimeona, nimesikia, lakini imetosha. Sasa ni siku ya kisasi cha Bwana. Bwana atalipa maadui wa Sayuni. Amen. Siku zilizopita niliwahi kusema kisasi ni malipo. Kisasi ni mshahara kwa kile ambacho mtu anakifanya. Asingefanya kisasi hakingekuwa kwenye maisha yake. Amen. Mwambie pembeni, kisasi ni malipo. Rudia tena.
Kisasi.
Rudia tena. Kisasi ni malipo. Unaposikia kisasi ujue ni mshahara. Na huo mshahara kuna mtu ambaye alikuwa amemtendea mtu vibaya. Tukaona wiki iliyopita au Jumapili iliyopita kwamba kwenye Agano Jipya haturuhusiwi sisi watakatifu kurudisha nini? Kisasi. Bali kisasi cha nani? Ni cha Bwana. Kwenye Agano la Kale Mungu alimwambia Musa, jicho kwa jicho, jino kwa jino, ukitendewa na wewe tenda hapo hapo. Lakini kwenye Agano la Kale, Agano Jipya hatujaagizwa hivyo. Tukaja kuona kwenye Agano Jipya kuna watu wanaitwa mawakili, wanasheria. Wewe ukikosea, wale wamewekwa ili kulipiza nini? Kisasi. Mahakama imetengwa ili kulipiza nini? Kisasi. Mtu anapokuibia wewe nenda peleka kesi. Kesi yako ikifika kule, wao ndio wataangalia, wanafanya tathmini ya uharibifu uliotokea. Huyu mtu anatakiwa adhabu ya aina gani na anatakiwa akulipe wewe kiasi gani. Amen. Lakini hapo hapo tukaja kuona kwamba ipo kesi nyingine ambayo hata uipeleke mahakamani watakwambia sisi sheria zetu haitambui hiyo kesi. Nikaanza kuzungumzia baadhi ya kesi mbalimbali, wakati ambapo wakili mwenyewe ana roho. Mwambie, oh, huyu nimemuota, huyu ameniroga, ameniharibia ndoa, ameniharibia kazi. Atamwambia aliharibuje? Una element gani ya kuprove? Oh, nimeota. Oh, nimeona. Basi hiyo kesi iko nje ya uwezo wao. Kuna mtu ananielewa hapa? Kuna mtu ambaye mimi nimeshawahi kumuona, alikuja akashuhudia, ameoa mke, lakini huyo mke majini yanamubaka, yanamwingilia mke wake, na yeye yuko pale. Majini anamwambia usimguse wiki nzima, mpaka kafika kwenye level inaanza kumwingilia hata kinyume na maumbile. Sasa kesi kama hii utapeleka chini wapi? Nchi nyingi za Kiafrika ama za ulimwengu hawatambui mambo ya uchawi. Nchi nyingi sana haitambue. Kwa sababu gani? Ni vitu ambavyo havina maelezo. Sasa kesi kama hiyo tunaipeleka kwenye mahakama ya mbinguni, mahakama ya mapepo, mahakama ya majini. Amen. Ndio maana tuko hapa. Ndio maana tuko hapa. Ile kesi ambayo mahakamani hawaiwezi, tumeitwa ili kuishughulikia. Haleluya! Haleluya! Lazima haki itendeke.
Yes.
Lazima haki itendeke. Mwambie mtu yako, lazima haki itendeke. Rudia tena. Rudia tena. Yes. Wewe haujawahi kuona.
Alimwendea kwa mganga. Eh? Hakimu mwenyewe kama kesi yenyewe iko nguvu sana, mtu anaenda kwa mganga hata watano. Nenda kwa huyu kwa huyu. Hakimu anaenda siku ya kutoa hukumu. Lazima tuwaombee mahakimu. Lazima tuwaombee mahakimu ili Mungu awasaidie. Amen. Sasa leo natamani niendeleze. Natamani niendeleze hapo hapo. Unaweza kuwa wewe umeokoka kama ulivyo, unaota ndoto, unatabiriwa, mtu anakuonea maono, na wewe nimekuotea hivi, nimekuotea hivi, nimekuotea hivi, Bwana amenifunulia 1 2 3, lakini kiuhalisia mtu akikuangalia ni tofauti na alivyokuotea, ama maisha yako ni tofauti na ulivyoota wewe. Wangapi ambao wameshaota hela, hela tu anahesabu tu hela nyingi. Aha, kumbe wako hapa. Babu, nyosha mkono, nyosha mkono, nyosha mkono. Yes. Hata mimi nimeshaota hela nyingi kweli. Kuna siku moja niliwahi kuota hela nyingi, yani hata namna za kuhesabia huwezi, uanzie wapi na uishie wapi. Kuna watu ambao ameshakaota yuko kwenye ndoa, yuko hapo. Anavaa gauni. Yes, wapo. Wapo. Wapo hapo. Usife haya, nyosha kidole chako vizuri tu. Kuna jambo inakuja. Yes. Na wewe. Kuna mtu alishakaota anakabidhiwa funguo ya gari hapa. Aya, kumbe ni wengi eh? Kuna mtu alishakaota yuko nyumbani kwake, kwamba hii nyumbani yake. Aya, kumbe ni wengi tu eh? Sasa ahadi ni nyingi, na kitu cha maajabu, acha nikupe siri. Tabia moja ama sifa mojawapo ya Mungu ni kutangaza kitu kabla hakijatokea. Ni kutangaza kitu kabla hakijatokea. Anaanza kutangaza, anatangaza. Hii ni moja wapo ya sifa ya Mungu tunayemwabudu, ya Mungu tunayemtumikia, ya Mungu tunayemwamini. Anatangaza. Ukisoma kwenye kitabu cha Amosi 3 mstari wa 7, anakuambia Bwana Mungu hawezi kufanya neno lolote lile kabla hajafunulia manabii ama watumishi wake manabii. Amen. Sasa kama na wewe unataka ota kwa namna nyingine, wewe ni nabii. Wewe ni nabii. Kama uliwahi kuota jambo akakupa taarifa kwamba wewe ndio unatakiwa uwe hivyo,
Yes. Amen.
sasa wewe ni nabii.
Amen.
Amen. Ukienda kuona hata Mungu alipotamani kuangamiza dunia kipindi kile cha Nuhu, alimpa kwanza Nuhu ujumbe. Nuhu akasimama akaambia watu, mvua itanyesha, mvua itanyesha, tujenge safina. Unajua watu wa Nuhu wenyewe walikuwa hawajui mvua ni kitu gani. Walikuwa hawajawahi kuona mvua. Sema huyu anaongea kitu gani huyu? Mvua ndio nini? Ukisoma kwenye Agano la Kale, mvua inakuja kwanza kutajwa na Nuhu. Nuhu ndio anaanza kuzungumzia mvua. Walikuwa hawajui. Mvua, mvua, mvua kitu gani? Wewe acha ujinga wewe. Mwambie pembeni yako, tabia za Mungu ni kutangaza jambo kabla hajatokea. Watu hawakuelewa. Wakaona Nuhu atania, lakini Nuhu hata kama hajawahi kujua mvua ni kitu gani, lakini mwenyewe binafsi alimwamini Mungu kwamba hii sauti nayoisikia ipo siku Gomora. Alikutana na Ibrahimu, akamwambia Ibrahimu, akaambia nitawezaje kumficha Ibrahimu jambo kama hili? Lazima nimwambie tu. Akamwambia Abrahamu, mimi naelekea Sodoma na Gomora kwa lengo moja, kuliangamiza. Uovu wake umefika hadi wapi? Mbinguni. Sasa anatangaza. Ukienda kuona hata Ninawi alipotamani kuangamiza Ninawi, anamwambia Yona, nenda Ninawi ukapase habari, ukahubiri huko. Kwa nini? Hataki kumsurprise mtu. Ukiona jambo la puff, hujui lilikuwa wapi, imetokea wapi, lazima uweke ulizo hapo. Mungu wetu ni Mungu anayetangaza jambo kabla halijatokea. Amen. Amen. Sasa ukisoma au soma hiyo, tuingie moja kwa moja kwenye nini? Kwenye mada yetu. Soma ile Yeremia 50. Yeremia 50, angalia ule mstari wa 33 hadi 34.
Yeremia 50 kuanzia mstari wa 33. Biblia inasema, Bwana wa majeshi asema hivi,
Bwana wa majeshi asema hivi.
wana wa Israeli na wana wa Yuda wameonewa pamoja na wote waliowachukua mateka.
Soma vizuri, soma vizuri ili uniruhusu na mimi nifundishe vizuri.
Bwana wa majeshi asema hivi, wana wa Israeli na wana wa Yuda wameonewa pamoja na wote waliowachukua mateka,
Bwana asema hivi, wana wa Yuda na wana wa Israeli wameteswa, wameonewa na waliowachukua mateka.
wanawashika sana,
Wanawashika sana,
wanakataa kuwaacha.
wanakataa kuwaacha. Simamia kwanza hapo. Huo ni unabii. Isaya, Yeremia ambaye ni mmoja wa manabii wakuu, yeye aliyetabiri kwamba Israeli na Yuda wataenda uhamishoni, na alichokitabiri kikaja kutokea. Watu wakachukuliwa mara ya kwanza wakapelekwa kwenye utumwa wa Babeli, wakachukuliwa pia mara ya pili wakapelekwa kwenye utumwa wa Babeli. Kama ukisoma kwenye ile Yeremia 29 mstari wa 5 hadi ule wa 7, Yeremia anaambia wana wa Israeli na wa Yuda kwamba huko utumwani muliko mjenge, muwe na makazi ya kudumu,
Amen.
muoe na kuolewa, mulime na mashamba, kwa sababu hamtaondoka leo.
Amen.
Watu wakaanza shughuli zao ya kujenga makazi ya kudumu, wakaanza kuoa na kuolewa, maisha ikaendelea. Lakini ukija kuona hapa Yeremia huyo huyo aliyetabiri uhamisho, inafika hapa anaanza kutangaza. Anasemaje? Anasema kwamba waliyemchukua Israeli na Yuda mateka hataki kuwaachilia, anawashikilia sana. Kwa sababu gani? Anafaidika nao, anafaidika nao. Ufalme wa Babeli ulikuwa unafaidika na wana wa nini? Wa Israeli. Sasa wewe unampata mtumwa anayekufanyia kazi ambao humlipi, utamwachia? Kwa sababu gani? Anafaidika naye. Hiyo ndio tabia ya watu wanaoshika hatima za watu.
Hiyo ndiyo tabia ama hali ya watu wanaoshika vitu vya watu. Ukiangalia, ukikopa mkopo, ni wachache sana wanaofikiri kulipa. Mungu atusaidie sana. Mungu atusaidie sana. Ukienda kuona hata Israeli walipo katika ile nchi ya Misri, baada ya ule Herode wa kwanza aliyomchukua Yusufu na kuweka waziri mkuu, alipofariki, aliyefuata akapelekea Israeli wateseke, utumwa ukaanza. Ukisoma ile Kutoka 1 mstari wa 11 utaona pale Waisraeli wakajenga miji ya Ramesesi, wakafanya maghala. Sasa Farao akawa anafaidika nao. Sasa Musa anachomoka, anaambia Farao, Bwana anasema. Bwana anasema achilia taifa langu. Unafikiria Farao hilo jambo atalichukuliaje? Hawezi kukubali kirahisi. Kwa sababu gani? Hawa watu anawafaidi, wanamtumikia yeye. Oho, upo hapa eh? Uko hapa wewe? Mwambie pembeni yako usilale, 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 usilale. Mtikise kabisa, mwamshe. Mwamshe, mwambie usilale. Mambo yanakuja. Wakati Mungu anaenda anamtokea Musa na kumwambia, nimesikia kilio changu, nimesikia kilio cha wana wa Israeli, na mimi nimekuja kuwakomboa ili niwapeleke katika nchi ya ahadi. Kwa lugha inayoeleweka hapo, Mungu anaona Israeli katika nchi ya nini? Ya ahadi. Lakini yule aliyewashikilia bado anawafunga, hataki wao waondoke chini ya utawala wake. Kwa nini? Kwa sababu anafaidika nao. Sasa wako watu ambao wako hapa, kuna watu ambao wanafaidika na nyota yao,
Kweli. Kweli.
kuna watu wanaofaidika na nyota yao. Kama nilivyokuambia, anayemshikilia mtu hamwachii kirahisi, hawezi kukuruhusu yale ambao Mungu alisema, yale ambao umeota yatokee kirahisi hivyo hivyo. Lazima yeye ashikilie, lazima yeye aziwie. Sema mtu yeyote anayeziwia hatima yangu, nyota yangu, pesa yangu, chochote kinachonihusu mchana wa leo, asibaki salama, asibaki salama, asibaki salama. Yes. Israeli wakati Mungu anawasubiri katika nchi ya ahadi, lakini Farao anawashikilia, hataki kuwaachilia. Wakati wa Yuda na Israeli kukaa Babeli umeisha pita, lakini mfalme wa Babeli hana hata mpango wa kuwaachilia, bado anaendelea kuwashikilia.
Yes.
Lakini Mungu anawaona kwamba hawa watu kama ni malipo ya mateso ya dhambi walioifanya, wameisha itumikia. Sasa ni muda wao wa kuwa huru na kurejea kwenye nchi yao.
Oh yes. Ay, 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 ay.
Mwambie mwenye pembeni yako, hata kama nilikosea, nimesha tumikia, niliyoifanya. Rudia tena, mwambie hata kama nilikosea, maisha ambayo naweza yapitia imetosha kulipa adhabu ya dhambi niliyoifanya. Lazima mtu yeyote aliyenichukua mateka, aliyechukua vitu vyangu mateka, mchana wa leo, tangazo kutoka mbinguni, lazima aachie hatima yangu.
Yangu.
Ninakwambia kwa moto, kwa nguvu, kwa mamlaka, lazima ataachia.
Jesus. Yeah. Thank you, Lord Jesus.
Hivyo mwaka wa nini huo?
Wa kisasi cha Bwana.
Mwaka wa nini huo?
Wa kisasi cha Bwana.
Kimeonekana kijaonekana.
Kimeonekana.
Sasa Mungu anaingilia kati.
Amen.
Mtu yeyote aliyezuia hatima yako, hiyo miezi 6 inayokuja ni miezi 6 ya kulipiza kisasi kwa yeyote aliyezuia hatima yako.
Yes. Yes. Jesus. Asante Yesu.
Yeyote aliyesimama kinyume na wewe hatabaki salama.
Oh yes.
Yeyote aliyezuia ndoto yako wewe, maono yako wewe, ninakwambia hivi, hatabaki salama.
Oh yes. Aya.
Lazima kisasi cha Bwana kipite.
Thank you, Lord. Asante Yesu.
Kuna wengine watazikwa, wengine watalazwa hospitali,
Yes. Oh yes.
wengine watatumbuliwa.
Oh yes. Amen.
Oh, hautaelewa wewe.
Deeper, deeper.
Wengine maduka yao italipuka kwa moto, hautajua moto umetokea wapi.
Ay, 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 ay. Apostle, apostle. Preach, preach. Deeper, deeper.
Kwa sababu gani? Ni mwaka wa nini? Wa kisasi cha Bwana. Oh, naanza kuona kilio.
Ay, ay, ay.
Niulize, ni upande gani?
Upande gani?
Upande wa maadui zako wanaanza kulia. Naona msiba, naona msiba.
Oh yes.
Waliojiona wao wana nguvu juu ya Apostle Elisha, waliojiona wao wana nguvu juu ya maisha yako, waliojiona wao wana nguvu juu ya vidawa, ninakwambia hivi, msiba unapita upande wao.
Jesus. Oh yes. Ay, oh yes. Yes. Oh yeah. Apostle busy, busy. Deeper, papa.
Unaona watu wa Babeli baada ya wao kuteka Israeli, walipoteka Israeli wakaanza kujivunia, wakaanza kusifia miungu yao. Ukisoma ile Yeremia 50 ule mstari wake wa pili, utaona pale wanaanza kujigamba, oh, Mungu Beli ndio ametufanya tuwatawale hao watu. Oh, Mungu Marodoki ndio ametufanya sisi tuwatawale. Oh, Mungu Nebo, miungu yao. Wakaanza kuisifu na kuitukuza. Kumbe hawakujua kwamba Israeli walikuwa wanalipa tu adhabu ya makosa iliyofanyika huko nyuma. Walikuwa hawajui. Wakasifu miungu yao, wakaitukuza, wakainua. Hawakujua agenda ya Mungu.
Amen.
Hawakujua mpango wa Mungu, kwamba Mungu alikuwa na mpango na Yuda na Israeli.
Amen.
Mwambie mwenye pembeni yako, waliokutesa wewe hawajui agenda ya Mungu. Hawajui agenda ya Mungu juu ya maisha yako, oh, juu ya hatima yako.
Juu ya maisha yako, juu ya hatima yako.
Ninasikia jambo njema.
Deeper, apostle.
Ninasikia jambo njema.
Professor.
Nasikia jambo njema ya kwamba hiyo agenda itarejesha utukufu kwa Mungu.
Oh yes. Yes, Lord.
Lazima mataifa watajua Mungu yupo.
Waliposhika Yuda na Israeli wakiwa kwenye hali ya utumwa, maadui zao Babeli wanafurahia, wanafurahia, wanarukaruka, wanacheza. Yes, miungu yetu, miungu yetu, uganga wetu, uchawi wetu una nguvu. Wewe uchawi una nguvu kweli mbele ya Mungu wa miungu? Wakajisifia, lakini kumbe Mungu ana agenda. Akamwambia Yeremia, tangaza. Ukisoma ile tu Yeremia 50 yote kuanzia mwanzo moja kushuka chini, anaambia Yeremia, tangaza, hubiri, ili siyo jambo la kuficha. Oh, nimesimama kama Yeremia, nimesimama kama Yeremia kutangaza ya kwamba maadui zako wameingia kwenye kitanzi, mtego walioutega watanasika wenyewe.
Yes. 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 Yeah. Apostle. Papa.
Yeremia alisimama na akatangaza alichokiona. Yeremia alisimama akatangaza alichokisikia.
Yes.
Aposto na yeye amesimama kutangaza kile ambacho nilikisikia, kile ambacho nilikiona, ambayo hata wewe pia umeona.
Oh yes. Ay, ay, ay. Ay, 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 ay. Oh yes.
Ni mwaka wa nini?
Amen. Wa kisasi cha Bwana.
Ni mwaka wa nini?
Wa kisasi cha Bwana.
Hawatabaki salama, hawatabaki salama, hawatabaki salama.
Amen. Amen. Provovo.
Hakuna mchawi, hakuna mganga, hakuna mwanadamu aliyejihusisha kwenye ishu yako atakayebaki salama.
Yes. Yeah. Oh yes.
Narudia tena, hakuna mchawi aliyejihusisha na hatima yako, awe kijijini awe mjini, hatabaki salama.
Yes, Lord. Oh yes, Lord. Yes. Jesus. Papa. Preach, preach.
Hakuna mganga awe wa kijijini awe wa mjini aliyejihusisha na ishu yako atakayebaki.
Yes. Yes. Amen. Salama.
Haitoshi, hakuna mwanadamu
Ay, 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 ay.
aliyejihusisha na hatima yako.
Yes.
Ay, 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 ay.
Yeah. Yes.
Huu mwaka wa 2020 ninakwambia hivi, hatabaki nini?
Yes. Salama.
Salama.
Oh yes.
Lazima cha moto, cha moto.
Atakiona.
Nasema huyu anajigamba kwa kitu gani? Najigamba kwa sababu nina Mungu wa miungu. Alisema tokea Januari, mataifa yenye nguvu na mataifa maskini wenye kuwa na silaha za kila aina wamejifungia manyumbani na silaha zao na pesa zao.
Yeah.
Pesa zikuokoa, silaha zao zikuokoa. Ninakwambia hivi, na maadui zako pia, ilizi yao, uganga wao, uchawi wao hautawasaidia, hautawasaidia, hautawasaidia,
Amen.
hautawasaidia. Ninakwambia kile ambacho ninachokiona mimi, sione msaada wa maadui maadui zako wewe, sione msaada wao, sione msaada wao, haupo.
Oh yes. Amen. Brutal. Yes.
Mwambie pembeni yako, msaada haupo kabisa kwa maadui zako. Wababeli wakasimama, wakainuka, wakasema ni miungu yetu, ni nguvu zetu. Kumbe hawajui kwamba huyu Israeli na Yuda wanalipa tu makosa waliyofanya, ndio wanalipia yale.
Mwambie pembeni yako, nimeteseka sana, nimepitia mapito magumu sana. Mwambie namshukuru Mungu kwa sababu ameniona, kwa sababu amenisikia kwamba imetosha, kwamba imetosha, ni muda wa kulipa kisasi.
Kwamba imetosha. Kwamba imetosha. Yeah.
Kama Yeremia alivyosimama na kutabiri kwamba watu watende uhamishoni, sasa Yeremia kwa ujasiri anasimama sasa na kuanza kutangazia taifa
Yes. Mm. Yes. Ay, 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 ay. Ay, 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 ay.
iliyoshika hatima ya Babeli, taifa ambayo iliyoshika hatima ya Yuda na Israeli, anaanza kuitabiria.
Yes. Chibua papa.
Anasema aliyemteka Yuda, aliyemteka Israeli hataki kumwachilia, hataki. Ukiangalia huo nabii ni kama muda wao watu kukaa kwenye utumwa ulikuwa tayari umeisha timia, lakini bado watawala wao wanaendelea kuwagandamiza, wala hawana mpango wowote wa kuwaachilia. Hawana hata plani kwamba mwezi au mwaka ujao wanaweza wakawaachilia. Mungu anapoangalia anaona kwamba Israeli wakati huu watakiwa wawe nini? Huru, wawe kwenye nchi yao. Yesu asante.
Ripa.
Kuna mtu mmoja hapa ambaye namuona Mungu anapomwangalia anasema huyo mtu atakiwa awe kwenye ndoa yake,
Yes. Yes. Oh, yes.
atakiwa awe na kampuni yake, atakiwa awe nyumbani kwake.
Yes. Prophesy, Papa. Ripa, ripa.
Lakini maadui wanashikilia hatima yako, wanashikilia pesa, wanashikilia gari, wanashikilia kampuni, wanasema amna, wanasema amna. Kabla sijaenda sana, soma kwanza kile kitabu cha Kutoka 10. Kutoka 10 ule mstari wa 24.
Kutoka 10 mstari wa 24. Farao akamwita Musa na kumwambia, haya nendeni mkamtumikie Bwana,
Farao baada ya kuona mambo mengi yanakutana nayo, mapigo kadhaa, akamwambia Musa, njoni, naomba nyinyi muondoke.
kondoo zenu na ng'ombe zenu tu na waachwe, watoto wenu nao na waende pamoja nanyi.
Akasema hivi, safari hii naruhusu ninyi ondokeni, nendeni, lakini kondoo zenu ibaki. Kwamba ninyi ondokeni, lakini kondoo, vifugo vyenu vibaki utumwani. Ka. Kuna watu ambao wameondoka kwenye dhambi, lakini bado uchumi wao unashikiliwa. Umeondoka kwenye uzinzi, lakini bado mambo yako yanazuiliwa. Anayefaidika na wewe hawezi kukuruhusu uachiliwe total, kwamba tu uwe huru tu hivi kama ulivyo. Ndoa, kazi, pesa, watoto viachiliwe. Akiacha hiki anatamani kitu kingine kibaki chini ya utawala wake. Lakini safari hii hakubaki chochote.
Amen.
Hakutasalia kitu chochote kinachokuhusu wewe.
Yes. Yes, Daddy.
Adui kila siku anatamani ukitoka kwenye hiyo kona Yaani maana akufix kwenye kona nyingine. Kwa sababu gani? Kama akibaki na kitu chako chochote kile, bado kuna mahusiano, utarudi kwake. Hicho kitu itakuwa kamba ya kukuvutia. Nasikia kitu kizuri.
Go deeper.
Kuna watu ambao wametoka, yeye ameokoka, lakini mume wake hajaokoka.
Ay, ay, ay.
Yaani yeye ametoka, lakini mume wake bado anabaki. Yeye ametoka, lakini mke wake bado ameshikiliwa kule. Yeye ametoka, lakini biashara zake bado zinashikiliwa. Yeye ametoka, lakini uzao wake bado unashikiliwa. Oh, acha nikwambie mchana wa leo. Mchana wa leo, mtu wa Mungu. Oh, mchana wa leo, yeyote aliyoshikilia, iwe kucha, iwe nywele, hata kama ni mate yako, mchana wa leo lazima aachie kile kinachokuhusu.
Ay, ay. Yes. Oh yes. Oh yes. Ay. Ay.
Lazima akiachie.
E.
Lazima akiachie. Lazima akiachie. Lazima akiachie. Farao anaruhusu Israeli iondoke, lakini bado uchumi wao abaki nao. Kondoo, mbuzi, ng'ombe, ngamia abaki nazo. Anajua kwamba mahala pana hazina ya mtu ndio roho yake.
Bring to deeper, deeper.
Kuna watu ambao anashikilia kazi ya mtu. Anasema huyu mtu atafanya kazi kubwa, lakini kipato anachokipata. Mtu anaota, baada ya kuota anaona, anaangalia pesa ni nyingi, lakini akiamuka hivi hana. Oh, acha niwaambie wapendwa, haya mambo ni mazito. Haya mambo ni mazito. Yeremia anapotabiri hivyo, unakuja kuona na Danieli, Meshaki, Shadraka na Abednego na upako wao wote wako Babeli na wao. Wako Babeli na wao kwenye utumwa. Mwambie pembeni yako, haya mambo hayajali mchungaji, hayajali cha nabii. Wamekamatwa utumwani na walioteka hawataki wala hawana mpango wa kuachilia, ila Bwana ameshatengeneza agenda nyingine.
Oh yes.
Ila Bwana amesha kusudia jambo jingine ambao sio jambo la kawaida, ni jambo la kulipiza, ni jambo la kulipiza.
Yes, Lord. Kisasi. Kisasi. Deeper, Master.
Kuna mtu alisema kama atakufiksi wewe.
Oh yes.
Kuna mtu aliapa kwamba huyu hamna,
Kweli.
huyu hamna kuolewa, hamna kujenga, hamna, hamna, hamna. Nakwambia mchana wa leo watakiona. Mchana wa leo watakiona. Soma ile Yeremia 50. Soma ile nini Yeremia 50. Shuka sana nini chini.
Mkombozi wao ni hodari.
Yeremia anaanza kusema mkombozi wao ni hodari,
Bwana wa majeshi ndiyo jina lake.
kwamba jina la mkombozi wao ni Bwana, ni Bwana, ni Bwana.
Wa majeshi, wa majeshi, yeye atawatetea kwa bidii.
Yeye mwambie mwenye pembeni yako, hiyo vita sio ya kwako wewe.
Hiyo vita sio ya kwako wewe.
Mwambie hiyo vita sio ya kwako wewe. Bwana wa majeshi, mkombozi wako atakutetea. Atakutetea.
Apate kuistarehesha nchi na kuwasumbua wakaao katika Babeli.
Unasikia hapo hivi kwamba atawatetea, haitoshi kuwatetea na kuwasumbua.
Amen.
Na kufanyaje? Maadui zake. Ni siku maalum leo ambao Mungu aliyetetea Israeli, aliyelipiza kisasi kwa Israeli, huyo Mungu aliyetenda kwao akawatoa kwa mkono wake. Nasema mchana wa leo akutoe, atoe hatima yako, atoe nyota yako, atoe mume wako, atoe ndoa yako, atoe kazi yako, atoe uchumi wako kwenye kila aina ya mkono wa adui.
Oh yes. Oh yes. Oh yes. Ay, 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 ay. Amen.
Anasema
My Father, my Father.
kwamba atawatesa, atawasumbua, atawasumbua watesi, atawasumbua maadui wanaozuia hatima, wanaozuia wewe usiolewe, wanaosema wewe hufai, hastahili huyu kujenga, wewe hicho cheo yeye hafai, kwa mshahara yeye hafai. Kuanzia muda huu malaika wa Bwana.